Kwanza mimi kwa jina naitwa Mashaka Kapingo, natoka pande za Majoe. Unajua mtu unatoka Majoe unakuja Chamazi, ina maana ujaja kiasalasala, umekuja kwa nia maalum ya kuja kuchukua pointi tatu muhimu, maana tumetoa sare tatu mfululizo. Kwa hiyo sasa leo tumekuja kwa nguvu zote tatu kunyakua pointi tatu muhimu katika uwanja wa Chamazi, na hatutotoka hivi hivi. Najua vijana wako na morali baada ya kutoa sare tatu, na leo hii ushindi lazima tuchukue. Yani piga garagaza, hata ikinyesha mvua jua liwake, pointi tatu lazima tuzichukue. Kwanza mechi hii inatakiwa tumetolea umakini zaidi, kutokana leo tukimgonga Azam ina maana tunashika usukani, tunaongoza ligi kuu, na yule mwenzetu ambaye ni mtani wetu tunamzidi pointi 5, Azam tunakuwa tunamzidi pointi 3. Kwa hiyo ushindi wa leo ni muhimu kwa Yanga Africans. Najua kocha wa Yanga amelifanyia kazi mapungufu ambayo yametokea kwenye mechi ambazo tumetoa sare, na hisi kashaliona, lakini leo hii nahisi wana Yanga wowote yoyote atakayekuja katika uwanja wa Chamazi, najua ataondoka, amekuja kwa shangwe na ataondoka kwa shangwe. Ushindi ni lazima leo, pointi tatu lazima tuzibebe katika uwanja wa Azam Complex. Unaweza ukaongoza ligi ukiwa hata ukiwa na timu mbovu. Mbona KMC aliweza kuongoza ligi? Ni ambao timu ambayo imepanda daraja, tangia imepanda daraja huu msimu labda si wa pili ndio inashiriki, si wa tatu, wa pili imeweza kuongoza ligi. Kwa hiyo sitoshangaa leo hii Azam akiongoza ligi, sitoshangaa. Wengine naweza nikasema waga natangulia kwa baskeli ya miti, lakini wenye magari tunakuja na kuashiria kwamba sisi ndo wenye gari. Subiria dakika 90 uone tutakavyowasha, tunakanyaga 160. Azam leo lazima tupishe. Wenye nyumba tunakuja tunasema hodi hodi, mwenyewe kaja. Toka hapo mimi nakuja kukaa kileleni. Kama unabisha ndugu yangu, dakika 90 zikikamilika nifate kwenye jukwaa. Dakika 90 pointi tatu lazima zitue Jangwani. Azam leo anakaa nyumbani kwake, na uzuri wa leo kwamba Azam ni uwanja wake wa nyumbani. Kakimbia Taifa, kakimbia Uhuru, kaja Chamazi. Sasa huku huku Chamazi tunakuja kumlaza nyumbani kwake tena mapema, hatochukua dakika 90, dakika 15 za mwanzo analamba, dakika 80 kabla mpira analamba. Yani huyu leo tumemkosa kosa tatu, kwa sababu msimu uliopita alitufunga mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili tukatoa sare. Sasa leo kitu hicho hatuwezi kukubali. Hii ni Yanga bana, daima mbele nyuma mwiko, kwa hatuwezi kurudia makosa aliyoweza kujitokeza. Pointi tatu lazima tuzinyakue katika uwanja wa kwake yeye mwenyewe, yani chumba cha kwake, ugali wa kwake, kitanda cha kwake, lakini lazima mimi nile na silipi hata shilingi 100. Anakaa Azam leo hapo. Lazima tumekuja kwa shughuli maalum. Juisi haziwezi kunizuia mimi kuzimwaga. Tunafungua vizibo, tunadondosha chini, mijuisi yote tunaimwaga na koni leo lazima tuziyeushe. Mimi nakosaje kwamba kuchukua pointi tatu mbele ya Kisinda? Leo Carlinhos karudi kaupo kwenye fomu. Nashindwaje kuchukua pointi tatu ndani katika uwanja huu? Bora vingekuwa vile viwanja ambavyo leo huu uwanja huu ambao unalingana uwanja wa Uhuru, pointi tatu lazima tuzibebe tena mapema. Wana Yanga tukae mkao wa kula, pointi tatu zinakuja Jangwani na tunazipakia kwenye gari zinaondoka Jangwani. Leo tunaongoza ligi, tunawatimulia vumbi watu wote ambao wanatupigia kelele, wanasema kwamba sisi tunapiga mokomoko, lakini mimi naweza nikamwambia lazima upige mokomoko. Sijawahi kumwona binadamu anatembea akiwa anarusha miguu yote miwili kwa wakati mmoja. Lazima upige mguu moja moja kwenda mbele. Kwa hao wanaopiga goli saba, unapiga goli saba alafu uko pale pale. Yaani upo kama mstimu wa umeme. Maana mstimu wa umeme unakuta umesizi sehemu moja tu. Sasa kama unapiga goli saba alafu uko pale pale, kazi bure. Mimi napiga goli moja nasonga mbele na kaa juu. Sasa kama tulimkosa Makonde na Ngwida ni kunyole, leo muuza juisi leo tunamuoa mapema hapa mpaka kutimia saa 3 kasoro. Azam kashalala chali, juisi zishamwagika, chapa tushatia mchanga, makoni yashayeyuka, ameshakuwa maji. Na kama unabisha wewe mwenyewe kwanza anatetemeka mpaka sasa hivi. Anajua kabisa tumekuja na M14, tutampiga kushoto na kulia. Leo tumekuja na kazi. Kazi na maana ni kazi, lazima tufanye kazi kwa kuhakikisha mtumwa Mohamed tunamshikisha adabu aendelee kutengeneza juisi kwenye mpira, mwenye mpira mwenyewe karudi. Na huyo alokwenda huko, sisi tunajua sasa hivi kinachoendelea nyuma hapa nzia. Juzi tumecheza mechi ile, yani Namungo mumo, Azam mumo, Simba mumo, utatoka yeye. Kwa hiyo hata ile sare, yani tumejitahidi. Si timu tatu kwa wakati mmoja. Refa imepatikana penalti, refa analuka luka, anajua yes, leo wananchi wamekufa leo. Kwa sababu timu ambayo haijafungwa Tanzania hii mpaka sasa ni Yanga peke yake. Wengine wote washapigwa pigwa mikoani hapa, washadundwa dundwa, wana hamu. Lakini siku ile Namungo anapata penati, yani refa anamuona kabisa akashangilia anaruka. Yani yule naye Simba yule. Lakini Mnata akasema subiri nimuonyeshe kazi wananchi, tulieni. Kama unavyoona alisafiri mita 100 kufuata ule mpira mpaka yule aliyopiga ile penati. Sijui kama atakuwa Bwana, wewe unaleta masiala kwenye kutaka pointi tatu. Sasa tushajua, tushajifunza ni nani anayewatuma. Kwa hiyo hata huyu kama katumwa na upande wa pili, tunamshikisha adabu na tunampa salamu huyu alioenda kuzurura huko Nigeria. Akirudi mzunguko wa pili nitamuuliza ile sare ameipataje na tutamgonga kweli kweli. Si alipumulia mipira pale Taifa mpaka dakika 80 nini 8 ulimi huu. Hapo anakuja kutupigia. Ukitaka kujua maisha kweli yanaenda kasi. Jamaa ile alikuwa anafunga magoli anashangilia, leo anashangilia sare. Leo wanashangilia sare mpaka wanazimia. Na niliwaambia kabisa tarehe 7 watu wa Simba, ameni kwenu huko mtakuja kufa. Mwanza kama unaona yamekufa majitu mawili. Pale Taifa penyewe kama unavyoona machela zilikuwa zinakimbizana kule juu. Wanaokotwa sijui kama liko kwenda Muhimbili kama waliamka. Kwa mzunguko wa pili waje kwa step. La sivyo tutapiga mpaka watazimia uwanjani. Kwa hiyo mechi ya leo pointi tatu muhimu. Namshikisha adabu Azam aenda kaendelea kutengeneza juisi na kuuza koni. Naona amekuja kwa wingi, tusaidie kupiga makofi kila goli anaopiga Kisinda wapige makofi. Akifunga Kalinyozi wapige makofi. Akipiga Mkoko wapige makofi. Akipiga Sampom, Michael Sampom, piga malambalamba hayo.